Yaani leo tumefungua kazi, kazi yenyewe inaendelea sasa. Mtaona kitakachotokea kama haitatumika busara ya kulijenga hili taifa. Wa ulauna wa salamu alaikum.
Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo? Karibu sana niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Vitisho vimeanza kushushwa Tanzania, aswa kipindi ambapo Watanzania, Watanganyika wazalendo wanajiandaa kukomboa taifa lao tarehe 9 Disemba mwaka huu, mwaka 2025. Vitisho vya kwamba yeyote mwenye ataonekana akiandamana atakabiliwa vikali na hii serikali ya CCM vimeanza kushushwa, huku wakifikiri kwamba wananchi tunaogopa. Waende watishe watoto wadogo. Wakati huu wa karne ya 21, hivi vitisho vyao haviwezi vikazaa matunda, bali vitachochea maandamano zaidi, kwa sababu wananchi watajitokeza ili kuona ni kipi ambacho watakifanya, kwa sababu kuna chawa mmoja wa serikali na kada wa chama cha utekaji nyara na chama cha mauaji Tanzania CCM mwenye anajiita Shehe. Huyu ameweza kuwaonya Watanzania na Watanganyika wazalendo ambao watajitokeza tarehe 9 kuandamana, eti kwamba watawakabili vibaya sana. Na mtu mwenye anatoa cheche za vitisho kama huyu hawezi akakamatwa. Ninashangaa jeshi la polisi Tanzania haliwezi likakamata ng'ombe kama hii yenye inatisha Watanganyika, lakini Mtanganyika akichapisha kwenye mitandao ya kijamii kwamba tunataka Samia aende nyumbani, atakamatwa aweze kufunguliwa mashtaka. Kumbuka kwamba Samia wananchi hawampingi bila sababu. Mnajua aliweza kujilazimishia mamlakani, aliiba kura, aliwaua wananchi, na wananchi wazalendo kote duniani wamesema tarehe 9 itakuwa ni siku ambayo mbivu na mbichi itajulikana. Sasa kama njia moja ya kuweza kuwaogopesha wananchi, wametuma machawa ili kuweza kuwatisha wananchi. Watu kama hawa wanahitajika kukamatwa. Lakini cha kushangaza, watu kama hawa ndio wako na uhuru wa kutembea Tanzania. Lakini mtu ambaye anaweza kanasa video wananchi wakiwa kwenye maandamano na aweze kutundika kwenye mitandao ya kijamii ili wananchi wajue kwamba maandamano yamezuka mahali fulani, anakamatwa kwa kuweza kueneza kanda za maandamano. Lakini mwenye anatoa cheche za kuleta vitina Tanzania, za kuleta mgawanyiko Tanzania, hawezi akakamatwa.
Hawalipi kodi. Tukienda hospitalini kwao hela nyingi, mashuleni hela nyingi, afu wao wanasimama mbele za watu, sisi ni watu wa haki. Haki gani? Nyewe ni haki au nyewe mnatengeneza mipango ya kunufaika? Tunasema hivi, this time hatuwezi kuwa silent, hatuwezi kukaa kimya. This time tumejipanga kabisa, na mtaona kama nafikiri masara hao watakaoingia sasa waingie, alafu mtasikia kitakachotokea.
Mtasikia. Mtasikia, wala hatutanii. Tumejipanga kweli kweli, kwa sababu tunahitaji nchi kweli iwe na amani, lakini tuheshimiane. Sisi sio kwamba tunaitetea serikali, lakini tunashangaa, mbona hii haki haitetewi kwa usawa? Mbona watu hawa, akiwa Muislamu akifanya jambo linaweza kweli ikawa ni baya, kwa sababu mwanadamu akifanya nini hajakamilika. Lakini mbona nguvu inayotumika hawaitumii nguvu ya namna hiyo akiwa Mkristo tena Mkatoliki? Mbona nguvu hiyo haitumiki? Kwa nini nguvu hiyo inatumika akiwa Muislamu tu? Hii inatupelekea mashaka. Lakini vile vile Chadema tunajiuliza maswali, wameingia mkataba gani na kanisa? Na hii wala sio masara. Sisi kwa mwenendo wa Chadema tutaanzisha harakati maalum ya kuipiga vita kwa Waislamu isiungwe mkono, na tunaweza na tuna njia za kuongea na waumini wakatuelewa. Kwa nini? Kwa sababu tunaona wametengeneza bond kati ya Chadema na kanisa Katoliki, kama kuna kamkakati fulani kanatengenezwa baina yao kwa ajili ya maslahi. Sasa mtu yoyote akikupambania lazima kuna namna ya kulipa fadhila. Sasa isije ikawa kuna mikataba ya siri ambayo imefanywa baina ya kanisa Katoliki na Chadema. Inawezekana. Kwa namna hiyo hatuwezi kukubali. Ili taifa ni la kwetu sote. Taifa hili ni la Wakatoliki, Waanglikana, Wasabato, Waislamu wa madhehebu yote, wote kwa ujumla, ili ni taifa letu. Nini sasa? Kwa kuelekea kumalizia, niseme kuna jambo moja muhimu sana. Kwa kumalizia, watu wanaweza kuuliza mnashauri nini? Cha kwanza, sisi tunaamini kwenye mazungumzo. Mazungumzo yanajadili mambo mengi. Kama tuna shida ya katiba, maana yake kwenye mazungumzo tutaijadili. Kama ni tume huru ya uchaguzi, kwenye mazungumzo tutajadili.
Nina imani kwamba umeweza kumsikiliza mtu huyu mjinga anavyozungumza eti kwamba hawawezi wakaruhusu maandamano. Wamejipanga eti kwamba this time round wamejipanga watakabiliana na maandamano vikali. Eti mtu kama huyu ni wa kuhamasisha mazungumzo ya maridhiano. Mazungumzo gani ya maridhiano kipindi ambapo anagawa watu wa Tanzania kwenye misingi ya kidini? Mtu kama huyu anaweza kahamasishaje Watanzania waingie kwenye meza ya mazungumzo kipindi ambapo anaeneza siasa za mgawanyiko kwenye misingi ya kidini? Kwanza, mazungumzo gani ambayo Watanzania wataingia kwenye meza ya mazungumzo na Samia Suluhu? Mazungumzo gani? Mbona wanatulazimisha sasa hivi tuingie kwenye meza ya mazungumzo na serikali batili, ili hali kipindi kabla ya uchaguzi wa Oktoba sisi wananchi wa Tanzania wazalendo tulikuwa tunaitisha mazungumzo ya mageuzi, reforms, katiba, lakini serikali ikasusa, ikasema kwamba huo ni upumbavu. Mbona wanatulazimisha sasa hivi tuingie kwenye meza ya mazungumzo kipindi ambapo wameweza kuua wananchi zaidi ya 10,000? Ni nini cha ambacho wanataka tuende kuzungumzia kipindi ambapo wamefanya mauaji? Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, tafadhali ninakuomba kwa moyo mkunjufu ukapige subscription, ujiunge na hichi kituo. Vile vile sambaza hii kanda kuelekea kwa vikundi viwili vitatu. Sambaza linki kwenye vikundi viwili vitatu vine, wananchi waweze kupata ujumbe jinsi ambavyo hii serikali imeanza kutumia vitisho. Unajua watafikiri kwamba wananchi wanaogopa, ukute kwamba wananchi hawaogopi hata vitisho. Kitu ambacho wananchi wanaogopa ni uji moto tu.
na Mwenyezi Mungu. Lakini vitisho ambavyo vinaenezwa na binadamu ambao wanapumua hewa kama sisi, huo ni upuzi. Wameanza kuleta dini eti kwamba dini ya Kikristo na dini ya Kiislamu, yani na dini ya Kikatoliki, eti kuna mkataba fulani ambao wameingia na chama cha Chadema kuweza kukomoa Samia Suluhu kutoka mamlakani. Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, dini za Kikristo na dini za Kikatoliki huwa zinasimamia ukweli. Hizi dini haziwezi zikaongwa pesa zikuwe machawa wa serikali. Hizi dini huwa kwa wakati mwingi zinasimamia ukweli. Hata nchini Kenya, dini ya Kikatoliki huwa inasimamia ukweli sana. Sasa kutokana na kwamba chama cha Chadema kikasema kwamba hakuna uchaguzi ambao ulifanyika, kikasema kwamba mauaji ya kimbari yaliweza kutendeka Tanzania, kikasema kwamba hakuna mazungumzo ya maridhiano ambayo yatafanyika kabla ya walioua kuwajibika. Hayo hayo maneno ambayo Chadema waliweza kuzungumza na dini ya Kikatoliki, kutokana na kwamba wao wanatetea ukweli, wakaweza kuyazungumza hayo hayo. Uchaguzi haukufanyika, uchaguzi ulikumbwa na wizi, maandamano yanahitajika, maandamano yako kwenye katiba, wananchi wanapoandamana wapewe ruksa, na hakuna mazungumzo ambayo yatafanyika bila ya kusitisha kamata kamata ambazo zinaendelea Tanzania. Sasa wapumbavu kama hawa ambao wanajiita eti kwamba ni viongozi wa Kiislamu, ili hali Waislamu wengine na hata wao wanaona uchafu ambao Samia Suluhu anaendelesha, wanasema kwamba Katoliki imeweza kuingia kwenye mkataba na chama cha Chadema. Mkataba upi kipindi ambapo watu wanasimamia ukweli? Kwa hivyo wapenzi watazamaji, wacha niwaulize, kumaanisha Chadema imeweza kutoka Tanzania imeenda mpaka Ulaya, ikaambia bunge la Ulaya wasimamishe pesa za msaada ambazo wanazitoa Ulaya kuja Tanzania. Ni kwa sababu hakuna uchaguzi ambao ulifanyika. Ni kwa sababu Ulaya wameweza kuona machafuko ambayo yalitendeka, wananchi waliuawa, ukatili ambao unaendelezwa na hii serikali, udikteta ambao inaendelezwa na hii serikali. Mbona huyu shehe asizungumzie ukatili kama huo? Anatuambia kwamba Samia hawezi akaondolewa mamlakani kwa sababu aliweza kuua. Ni sababu gani ambazo basi zitafanya Samia aondolewe mamlakani kama sio za kuua? Nikimalizia mpenzi mtazamaji, wakianza kuleta haya mambo eti sijui Samia ni Muislamu anapaswa kupewa muda wa kufanya kazi, sisi hatuna mambo ya dini, matatizo yetu ni Samia. Hilo ndilo unapaswa kujua mpenzi mtazamaji mwenye unatazama. Haya mambo ambayo yanaendelea Tanzania sio mambo ya dini, ni Samia ndiye ameweza kuzika hili taifa la Tanzania, na sasa Samia ndiye ameweza kulipa hawa wajinga pesa ili kuweza kuendeleza mambo haya. Isemekane kwamba anapigwa vita kwa sababu yeye ni Muislamu. Hapana, hatupigi Waislamu. Sisi tunapingana na uongozi mpotovu, na uongozi mpovu, na uongozi unaokandamiza wananchi, na uongozi wa kiudikteta, na uongozi wa wizi wa kura. Hilo ndilo mnapaswa kujua. Wanataka kutumia dini, mpenzi mtazamaji, ili kuweza kutusambaratisha tukielekea katika maandamano ya Disemba tarehe 9.
Na kuna kitu ambacho kimenikujia kwenye mawazo. Naona jinsi ambavyo wameanza kutugawa kwa misingi ya madini, kwa misingi ya kidini. Huenda majambazi wakapewa nguo za Kiislamu tarehe 9 Disemba tutakapokuwa tunaandamana, wajifiche kwenye nguo za Kiislamu watuue, alafu waanze kusema kwamba Waislamu ndio walitekeleza hayo. Nimeweza kuona hivyo. Wazo lako ni lipi? Lazima tukemee upumbavu kama huu. Vita vyetu sio vya kidini. Vita vyetu ni vya kufukuza kiongozi ambaye hana maadili, kiongozi ambaye ni mwizi wa kura, kiongozi ambaye ni mkandamizaji, kiongozi ambaye ni dikteta. Wazo lako ni lipi? Naomba niweze kuona wazo lako kwenye upande wa comment section.